Kwa hiyo sadaka hii analeta makusudi, ananuia sadaka kwa ajili ya zinaa, kanuia hasa. Unajilia hamna tatizo, kwani ndio nitakuwa haramu na hii riski. Lakini mna mipango huko nyuma, nia yenu inajulikana. Kakuletea kwa kuwa bwana wako, na mtu kampelekea mtu kwa kuwa mwanamke wake. Ndio. Kwa hivyo tutasema hiyo futari ya zinaa, sijui unaifurahikia vipi wewe, na wakati wa kufutari ni wakati wa furaha. Au mtu kaenda kuchukua kihotpoti kwa mwanamke wake na kibaskeli, ana kihotpoti jioni, anakwenda kichukua taratibu, anakata chochoro tena, kashughulika na kibaskeli chake cha mtambo, ta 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 ta, we na motoni utaingia kwa mitambo. Kitoka shimo hili ta ta ta, unarukia shimo jingine. Tena tena mwanamke anasisitiza usichelewe kuja ichukua hapo, mimi naimaliza mapema. Futari ya motoni unaimaliza mapema. Halafu anambia nimekutilia kwenye kibakuli, imekutosha. Utafikiri anapomuuliza utafikiri mumewe. Hayapo haya, haya yapo na watu wanayafanya. Hali kama hii tutakwenda wapi? Tutafikia wapi? Hatufanyi wema mpaka tuone Ramadhani. Itaqillah haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Saumu inakupelekea umche Mwenyezi Mungu popote ulipo, na ufurahi wakati wa kufutari. Leo unafutari kwa sigara, furaha iko wapi? Sigara, mumeo anavuta sigara, unamwona hivi, na ndio kipindi pengine atakuacha sigara, inawezekana ikawa rahisi zaidi. Kuacha pombe ni rahisi, kuacha zinaa rahisi, kuacha ushirikina. Washirikina sasa hivi wanasema network haifanyi kazi sasa hivi mwezi mzima. Mganga kienyeji anasema msije, tusije, kwani nawe mganga tuje, tutakuja hivyo, atakufukuza bwana. Mganga anaweza kupiga makwaju ukenda mwezi huu. Mcha Mungu kama yeye hayupo, nenda kwa mganga kienyeji utizame kama uongo, kama hatakufukuza makwaju. Sasa anaweza kukufukuza kwa makwaju, sababu anajua hata yule bosi wao hayupo. Fisadi mwenzao Ibilisi kafungwa. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona Ibilisi kafungwa lakini watu wanatenda maovu? Ehe, innama ya'murukum bisui, shetani kazi yake kuamrisha maovu. Kazi hiyo shetani anaifanya. Na nafsi je? Inna nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika nafsi nayo inaamrisha maovu. Kwa hiyo shetani anaoamrisha maovu hayupo, lakini nafsi inaoamrisha maovu ipo. Kwa hiyo usije ukaona ajabu Ramadhani mtu anakamatiwa, usije ukaona ajabu Ramadhani mtu kamchukua mke wa watu. Nafsi sui zipo.